Bwana asifiwe, wapendwa wangu mahali popote ulipo. Huyu ni Pastor Jesse kutoka all the way from Tanzania. Nimekuwa na privilege ya kufika hapa Marekani na nimekutana na rafiki yangu wa siku nyingi, Mfinanga, Samuel Mfinanga, tulifanya naye huduma miaka hiyo ya mwanzoni mwa 90, tukiwa Koma Sekondari. Lakini kwa neema ya Mungu nimepata fursa tena ya kuwepo katika programu hii ambayo mtumishi wa Mungu amekuwa akiiendesha hapa na pale, na najua namshukuru Mungu kwa kazi njema anayoifanya, na jinsi ambavyo Mungu amekuwa akimtumia kwa ajili ya kurusha na kupeperusha messages mbalimbali za watumishi wa Mungu. Nimeona watumishi mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kuweza kuwepo kwenye hii program. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa mimi nafasi. Kuna watu ambao Mungu amekuwa akiwasaidia na Mungu akiwapa nafasi kama mimi, kupata nafasi hii ni bure tu na ni neema. Kwa nataka nimshukuru Mungu kwa kazi njema ambazo anazifanya, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa nafasi hii ya kuja mbele zako. Bwana asifiwe sana. Na kwa kuwa niko live, pengine inawezekana usipate nafasi ya kuniuliza maswali, lakini usifanye moyo wako kuwa mgumu. Pata nafasi, unaweza kuniuliza swali baadaye kwa mawasiliano ambayo utakayoyaona kwenye screen yetu hapo mwishoni. Tutaweza kupata kujadiliana mambo mbalimbali ambayo nitakuwa naongea siku ya leo. Kipindi hiki ni zao la kipindi cha jana ambacho nilihubiri, na pengine umesikiliza zile pointi 6 ambazo niliongelea. Nilikuwa nimepewa nafasi, Roho Mtakatifu aliweka ndani yangu kuongelea juu ya challenge 16 ambazo tunaziface kama waamini katika nyakati hizi tunapokuwa tunakabiliana namna ya kutunza imani zetu na familia. Kwa hiyo ni jana nilipokuwa nahubiri na kufundisha kwenye moja ya makanisa ya hapa Marekani, ndio nikakutana na rafiki yangu akaniambia kwa nini usiweze kupata nafasi ya kuweza kuzungumza hizo pointi zingine. Kwa hiyo nitakwenda kuzungumza na wewe japo kidogo kidogo, alafu kuna siku ambapo utapata nafasi ya kuingia ndani zaidi, kwa sababu lengo langu leo ni kukuanzishia kitu ndani yako ambacho utaweza kupata nafasi ya kukiombea. Everybody who is a Christian is he or she once prayed. Anaweza kuwa ameomba, lakini sio maombi yote yanajibiwa, kwa sababu either lack of faith, either lack of knowledge, na pia they are not strategic. Whatever I'm going to share, I would like to increase some awareness ili upate nafasi ya kujua specific ni kitu gani ambacho unaweza kukiomba. Sijui upande wako, inawezekana ninavyoongea namna hii, inawezekana umeomba maombi mengi. Kwa mfano makanisa yetu ya huko abroad, kwenye hizi nchi ambazo zimeendelea, inawezekana kuna vitu vingi watu wanaviombea, lakini hawaviombei in a way that should be or ought to be. Lakini Mungu atanisaidia, nitazungumza nawe. Lakini najua wengine hawako hapa, wengine wako nchi za kwetu kwa maana ya Tanzania na East Africa ambao wanajua Kiswahili. Pengine wengine hawako East Africa, lakini wako kwenye mabara mengine na Ulaya na sehemu zingine. Lakini lengo langu leo ni kushare mambo haya 16 kwa kifupi, ambayo ni kama prayer point, lakini nitakuwa naeleza kwa nini nataka tuyaombee. Bwana asifiwe. Biblia inaeleza vizuri kwenye kitabu cha Mithali 24 mstari wa 3 na wa 4 ya kwamba nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Okay? Na kwa maarifa Biblia inasema vyumba vyake hujazwa vitu vya thamani. Hili ndio neno letu ambalo tulianza nalo jana. Kama umefuatilia video yetu ya jana, unaweza pata nafasi ya kuingia ndani, pengine unaweza kupata ufafanuzi zaidi. Lakini nachotaka ujue ni kwamba kama unataka kujazwa vitu vya thamani, maarifa ndio yanaamua hicho kitu. Kile unachokijua kinaamua dunia unaoishi. The world, what you know decide where you live. You know, the world you live. Kuna vitu ambavyo kwa mfano Kwa nini tunamuita huyu ni pilot, mtu anayeendesha ndege? Kwa nini tunamuita huyu ni daktari anayetibu watu? Huo unakuwa ni ulimwengu wake kutokana na maarifa alionayo. Kwa hiyo huwezi kuwa daktari kama huna hayo maarifa. You say, huwezi kuwa kuendesha ndege wakati hauna hayo maarifa. Huo ulimwengu waachiwe wenye maarifa. Nataka nikwambie hata kitu ambacho kina operate kwenye maisha yako kimeamua sehemu kubwa na maarifa ulionayo. Kuna vitu vingi ambavyo ungeweza kuwa umevipata zaidi ya hapo, lakini kwa nini hauvipati? Kwa sababu maarifa ulionayo yameamua hicho kitu. Sema haleluya. Kwa hiyo kwenye kitabu, kwenye Mithali, ndio maana kwenye kitabu cha Mithali ule mlango wa 11 mstari wa 9, Biblia inasema asimcha Mungu poteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Wenye haki watapona kwa maarifa. Nataka nikwambie maarifa yanaponya. Ndio maana nasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kwa haya mambo ambayo ninakwenda kuongea na wewe kwa kifupi sana, lakini naamini utapata prayer point ambazo zitakusaidia kuweza. Ni changamoto ambazo watu wengi wanakutana nazo, na kwa sababu wanakutana nazo hawajui nini cha kufanya, na matokeo yake wanakuwa wanashindwa ku advance. Nilisema jana na nitarudia kusema, hizi changamoto 16.